أنا الفقير إلى رب البريات، أنا المسيكين في مجموع حالات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This past week, we have been blessed to get three special sheikh from Europe, Sheikh Abdul Hamid, Sheikh Salum, and Sheikh Ibrahim. And this past week, they have taught us so much lessons and things we did not know. But today we have another lesson, which will be the last. So I hope I see all of you guys there and don't miss out. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. My name is Kishki. These past weeks, three Sheikh from Europe came to Australia, Sheikh Ibrahim, Sheikh Salum, and Sheikh Abdul Hamid. I have learned so much from them.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Habiba Shata Shabani. 3 weeks ago, we had guests coming from Europe, and today we're going to learn some more things from the Sheikh, and we hope all of you guys are there.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa kweli tunayo furaha. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kama baada, kwa kweli tunayo furaha kubwa sana ya kuwapokea washehe wetu Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud pamoja na mashehe zetu wengine kutoka Europe, Sheikh Salum wa Belgium na Sheikh Ibrahim kutoka Ireland. Kwa kweli katika neema ambayo mimi nimeiona hapa nchini Australia ni neema ya kuwapokea hao mashehe zetu ambao waliofanya hii juhudi. Tunawaomba Mwenyezi Mungu awazidishie hii juhudi iendelee, na wakati mwingine waite wengine na wengine zaidi. Kwa kweli tumefaidika mengi sana kutoka kwao, tumejifunza mengi sana kutoka kwao. Ujumbe kwa jamii ya ADAK, nilikuwa nawaomba waendeleze hii juhudi, wasiachi, wajitahidi kwa kweli kufanya, na mwaka mwingine walete mwingine shehe na mwingine shehe. Kwa kweli tumefaidika mengi sana. Nawaombea Allah wazidishie umoja wao, awazidishie wawe kitu kimoja, wasitengani, wawe kitu kimoja, washikamane kwa kila kitu, hasa kwenye mambo ya kheri kama haya makubwa ya kuwaleta washehe zetu kuja kutupa dawa, kutufaidisha mengi kutoka kwao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nilikuwa tu nataka kuongelea kuhusikana na furaha yenye tuko nayo gisi tumewapokea mashehe wetu, na leo ndiyo siku ya mwisho ambayo tulipanga kuwa nao kwa muhadhara wa mwisho na kutangazia waliojiwinia katika Qurani competition yenye ilipita wiki moja iliyopita. Sina budi isipokuwa tu kutoa shukurani zangu za dhati kwa mashehe wetu kujitolea kuwa pamoja nasi hapa kwetu Australia Brisbane, na tunatarajia labda Mwenyezi Mungu akituwezesha mwaka ujao tuwe nao tena. Tunashukuru sana, tumefaidika mengi na tunataraji tena kuendelea kufaidika kwenyu. Shukran na karibuni tena Australia Brisbane.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa kweli tunashukuru sana na tunatoa shukurani kwa pongezi kwa mashehe wetu. Pia tunatoa shukurani za dhati kwa wale wenye walianza kuwapokea tokea airport mpaka leo tuko nao. Pia tunashukuru kwa mawaidha yao na kutufikishia kile kenye Mungu aliwajalia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli tunashukuru Waislamu wa mjini Australia hapa Brisbane. Kwa kweli tumefurahishwa sana na kitendo cha Waislamu kwanza, kwa mfano kuwa na sehemu yetu ya msikiti ya kuhudhuria Ijumaa, kuswali swala. Alafu kitu kingine na jinsi tumejaribu kupokea wageni. Wageni wetu wamefika katika hali ambayo Waislamu tumefurahia na kuwakirimu kwa hali na mali kwa kulingana na uwezo wetu. Alafu nafurahi sana kwa kweli, kama mimi mwenyewe hapa ni mgeni, sina hata muda mrefu, lakini kwa mapokezi ambayo mnatuonyesha sisi hapa Na wenyeji wetu kwa kweli Allah azidi kuwafanyia wepesi na awape nguvu na awazidishie na zaidi na zaidi, mwe katika moyo huu wa kuzidi kuwasaidia Waislamu, hasa Waislamu kutoka nani kwetu Afrika. Alafu kitu kingine, naomba Waislamu tuwe na moyo, tuwe na umoja, tuwe na nguvu, tusaidizane, mwenye mbili, mwenye tatu, mwenye 100, ili tuwe na sehemu yetu maalum, sehemu yetu ya kujinafasi, sio sehemu ya kukodi kama hivi. Tuwe na ya kwetu, yani tuwe tunajidai sisi kama tunasema tunaenda kwenye sehemu yetu ya ibada, sehemu yetu ya msikiti wetu wa watu kutoka nyumbani Afrika. Kwa kweli nashukuru sana na Allah azidi kuwapa wepesi na awape nguvu. Naam, kwa kweli kwa siku ya leo ni siku ya mwisho, naona wameandaa kwa ajili ya kuwaaga mashehe wetu, ili hata siku nyingine wawe na moyo wa kurudi wakijua kwamba nani kule Brisbane nchini Australia Waislamu wa kule ni wakarimu, hata na wengine sio hawa tu, nao wengine tunawakaribisha waje kwa wingi ili watupe motisha, waoneshe moyo wa upendo, dini yetu izidi kusonga mbele, gisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema umoja, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo tuwe kitu kimoja, tuwe na nguvu moja na tuendelee kusapotiana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wa sayyidina nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Watukufu wa Waislamu, kwa siku hii ya leo ndio siku ya kuaga mashehe wageni wetu ambao walikuwa wametutembelea hizi wiki mbili tatu. Alhamdulillah, na mambo yameenda salama salimini, walifika hapa tukawapokea, wakasafiri kwenda Adelaide wakarudi, na leo hii ndio tuna mhadhara wa mwisho kwa kuaga mashehe wetu. Hawa mashehe walikuwa wanatokea, mmoja wao wanatokea Belgium, mwingine Sweden, mwingine Ireland. Mashallah, tumenufaika sana kupata ugeni huu kwa sababu tangu mimi nifike Australia nilikuwa sijawahi kupata wageni kama hawa ambao wanazungumza Kiswahili. Mashallah, alhamdulillah, na Waislamu wamehudhuria kwa wingi. Mashallah, kwa siku hii ya leo nafikiri mambo yatakuwa shwari na atakuwa mazuri sana. Tegemeo yangu la leo kwa kweli tunategemea tupate mawaidha kwa mara nyingine ya tatu ili waendelee kuelimisha jamii yetu na kutupa yale ambao walikuwa wametuletea, na vile vile na leo itakuwa siku ya mwisho. Na tegemeo lingine ni Waislamu kufurahia kwa pamoja na kuchangia chakula kwa pamoja, na vile vile tunategemea tupate na barbecue. Asante sana.
Kwanza kabisa utukufu ni wake Mwenyezi Mungu ambaye anafaa kushukuriwa kwa haki, lakini vile vile ninatoa shukurani kwa viongozi wetu wa ADAQ ambao wamefanya jitihada zao zote mpaka mashehe wakafika. Kiukweli kufika kwa mashehe wetu hawa kutoka huko Europe imetufanya kwamba tumefarijika sana na tumefaidika mambo mengi sana. Sisi kufaidika kwetu pale ambapo jamii imekuja kwa pamoja, tumesikia mashehe tulivyowapokea, watu walikuwa sehemu kitu kimoja, na tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwao. Licha kwamba uongozi umekuta upo, lakini jitihada tuseme zilianza kabla kwa viongozi wetu wa kwanza ambao walikuwepo hapa. Lakini vile vile kabla sijagusia kwenye swala la kupokea wa mashehe wetu kufaidika, bado naangalia vile vile na viongozi wetu ambao walikuwepo tangu zamani, ambao walitangulia. Mwongozo tulionao sasa hivi umejitahidi kadri uwezavyo na umefanya vizuri, lakini na wazee wetu wa zamani walijitahidi kadri mpaka kufikia ambapo tumefika sasa hivi. Nafikiri kana kwa tunaanza kwa sasa kujisikia fahari kwamba mashallah uongozi tulionao sasa hivi umekuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo imekuwa ni mara ya kwanza sisi kama watu wa Waislamu hapa Brisbane kuwapokea mashehe kutoka Europe kuja kutembelea hapa, kitu ambacho tulikuwa tukikuzoea, lakini sasa tunaanza kukiona kana kwamba mashallah, kumbe si hatuko nje, lakini tuko ndani ya jamii ambayo watu wanaweza kutoka sehemu nyingine, bara jingine, wakaja kutuona na wakatuachia mawaidha, tukanufaika. Familia zetu kwamba sisi tuna furaha kubwa sana Tuna furaha, angalia kama jinsi tumeona mashallah, licha tu ya mawaidha, sali Ijumaa kwa pamoja. Haya, na sio tu hivyo, kumefanyika competition, wanafunzi watoto wetu mashallah wamesoma Qur'ani, jambo ambalo tunajisikia kabisa furaha kubwa sana. Lakini si hayo tu, mashehe walizidi kutupa mawaidha mara kwa mara, kutuhamasisha kuelewa, si kana kwamba bana, hapana, maisha si ya dunia tu, lakini vile vile na ya akhera. Kwa hiyo yote haya yametufanya kwamba tuone kwamba kuna nafasi kubwa, kuna umuhimu na kuzidi kuwafanyaje kwa mashehe wanakuja mara kwa mara. Kiukweli, kulingana na hali atmosphere iliyokuwepo katika siku mbili tatu hizi ambao mashehe bado wamefika, tungetarajia hii hali zidi kuwepo mara kwa mara, kwa sababu hakuna mtu ambaye akasema kwamba hakufurahi hata kidogo. Wallahi tulifurahi sana. Kwanza tumewapokea mpaka sasa hivi tunaanza kujikuta kana kwamba labda kuondoka kwao sasa itakuwaje tena. Kumbe hapo niweze kusisitiza kamati iliyopo sasa hivi izidi kufanya jitihada hizo. Lakini ukweli swala kuwapokea hawa nafikiri lisiishie tu hapa, liendelee ili wazidi kuja na tufanye sisi kama ni jambo la kawaida. Muda mwingine Waislamu wanakuwa na mambo haya, lakini kitendo cha hawa mashehe kufika kimetufanya kuwa kitu kimoja, kitu ambacho tumejisikia fahari kubwa. Kwa hiyo kamati iliyopo, uongozi uliopo ujitahidi kuzidi kufanya jambo mara kwa mara, unaona, ili mashehe wazidi kuja kutuhamasisha na kutupa elimu, unaona bana, kwa sababu kinachofanyika ndicho ambacho kinafanya kwamba tuzidi kuwa kitu kimoja, tusaidiane.